Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Ni kwamba zoezi la operation ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam linakwenda kufikia kikomo chake, ambapo kikomo chake ni siku ya Jumapili. Lakini mimi naamini mpaka hii leo wapo miongoni mwenu wameshuhudia mambo mazito kupitia hii barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo mambo mazito walioyashuhudia ni dalili tosha inaonyesha kwamba barua hii si kitu cha mchezo, ni kitu ambacho kinafanya operation kweli. Toka watu walipoanza kuilalia barua hii, wapo ambao waliniletea mrejesho wakaniambia, shekhe, asubuhi ya leo tulipoamka mlangoni tumekuta kumemwagwa vitu kama unga unga. Na ukisoma katika vitabu vya tiba, miongoni mwa dalili zinazoonyesha nyumba yako kuwa imerogwa ni ukikuta mlangoni kwako asubuhi vitu mfano wa unga vimemwagwa, lakini pia ukakuta vitu mfano wa mafuta mafuta hivi vimemwagwa kwenye mlango wako, jua ya kwamba ni dalili tosha kwamba nyumba yako imefanyiwa uchawi. Na ukikuta vitu hivyo hali ya kuwa hujafanya chochote, jua Mwenyezi Mungu ametaka kukuonyesha. Lakini mara nyingi vitu hivyo vinawekwa na watu hawaoni. Vinginevyo lazima utumie kitu ambacho kinakwenda kufichua, mfano wa hii barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wapo watu walipoanza kulalia tu wameleta mrejesho, shekhe, nilipoamka asubuhi mlangoni kwangu nimekuta mfano wa vitu kama unga vile. Lakini kuna binti hapa anaitwa Mersiana, alipoanza kulalia barua, na yupo hapa, yeye amefanikiwa kufichuliwa hirizi tatu, kaziona ndani ya nyumba.
Na hakuna aliyeziingiza isipokuwa ni wachawi tu. Kwa hiyo tunaposema barua ya Mtume inafichua visivyoonwa, ni kweli twasema kwa kumaanisha, si kwamba tunakuvutia wewe uweze kuichukua. Tunapokueleza tunataka tukusaidie. Ni kweli inafanya operation. Lakini pia kuna mmoja kaniletea simu yake, ananionyesha yeye baada ya kuamka asubuhi, katikati ya uani kwake kamkuta paka amekufa. Lakini yule paka yule usoni kwake sura yake ni kama ndege hivi, ni kama bundi, lakini maeneo mengine ana maumbile ya paka. Kamkuta uani kwake. Lakini sasa hivi nilipokuwa ndani hapa, kuna mama mmoja yeye anafanya biashara sokoni, amekuja hapo ndani na simu yake akaniambia, shekhe, sehemu ambayo nilikuwa nimeweka barua katika biashara yangu, katika eneo langu la biashara, nimekuta asubuhi kafa huyu kuku, lakini ukimtazama mbona hana umbile la kuku. Kanionyesha wakati mimi nataka kuja hapa, kaletea simu yake, wamempiga picha. Na maajabu mengine mengi ambayo tunaonyeshwa. Maajabu haya wanayaona baada ya kuwa tu wameanza kulalia hizi barua za Mtume, lakini pia baada ya kuwa wameziweka katika majumba yao, na wengine baada ya kuwa wameweka katika maeneo yao ya biashara. Hivi ndivyo inavyofanya operation barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumza barua, si kwamba ni maneno bla bla au ni maneno ya kutunga, ni vitu vimo ndani ya vitabu. Kwa faida ya wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, maana tunafuatiliwa na wasomi na wasiokuwa wasomi. Sasa kwa faida ya wale ambao ni wasomi, hadithi ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeandikwa katika kitabu kinachoitwa Dalailun Nubuwa. Kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni mkubwa wa hadithi anayeitwa Imamul Baihaqi, ndio ametunga Dalailun Nubuwa. Lakini pia hadithi hii ya barua ya Mtume imeandikwa na mwanawachuoni Imamul Qurtubi, ameiweka katika kitabu chake At-Tadhkira. Wanaipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Abu Dujana. Huyu Abu Dujana huyu aliwahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupeleka mashtaka. Yeye mwenyewe anahadithia, anasema shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallama anni nimtu fi firashi. Siku moja nilipeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulallah, usiku wa kuamkia leo nilipokuwa nimelala kitandani kwangu, sami'tu sariran kasariri raha, katikati ya usiku majira ya saa 7 saa 8 nilisikia sauti kubwa kama vile watu wanatuanga, yani kama vile mtu katia mahindi kwenye kinu akawa anatuanga kwa mchi. Ndivyo alivyosikia. Anasema wadawiyan kadawiyin nahal, na nikasikia mungurumo na mvumo kama nyuki wanavyounguruma na kuvuma wanapokuwa kwenye mizinga yao. Walam'an kalam'i albarqi, nikaona mmemetuko mfano wa mmemetuko wa radi. Ule umeme wa radi pindi unapokuwa unamweka mweka vile, ndivyo alivyoona. Sasa baada ya kuona mambo hayo, Anasema rafa'atu ra'si, nikanyanyua kichwa changu kutazama juu. Fa idha ana bidhilli aswad, tahamaki nikaona kivuli cheusi, ya'alu fi sahani dari, kinaelea elea juu ya dari ya nyumba yangu. Mauzauza kama haya na yanayofanana na haya, manake si lazima yawe ya mfano huu, yanaweza yakawa ya mfano huu au yanaweza yakawa ya mfano mwingine. Yanaonekana sana kwenye majumba ya watu. Wapo ambao wanasikia sauti za kobe ndani ya majumba, wakimtafuta kobe hawamuoni. Kuna wengine wanasikia sauti za vyura, wakiwatafuta vyura ndani ya majumba hawawaoni. Wapo ambao wanasumbuliwa na popo, hata wakitumia dawa za kibaiolojia wale popo hawafi, kwa sababu sio popo wa kawaida. Kuna wengine wanasumbuliwa na sauti za paka. Yaani wale paka ni kuizunguka tu nyumba ya mtu, hawaendi mahala pengine. Yaani utamkuta paka analia kama vile sauti ya binadamu, na wakati mwingine paka analia kwa kuongea. Yaani ukimsikiliza vizuri kama vile anataja jina la mtu. Paka kama hao wapo. Yaani mtu analia nyau, Amina, anataja jina la mtu. Paka kama hao wapo. Lakini pia kuna hali ya majibwa. Mbwa wanaweza wakalia zile sauti za kuhuzunisha kabisa, lakini wanakuwa around na nyumba yako. Lakini pia ndani ya nyumba watu wanasikia sauti za nyoka. Namna anavyolia nyoka ndivyo wanasikia ndani ya nyumba. Watachoma mipira mle, watamwagia mafuta ya taa, labda anaweza kujitokeza lakini ikawa hajitokezi. Haya ndiyo yanayoshuhudiwa. Sasa ikiwa nyumba yako ina mauzauza mfano wa haya, tegemea kukosa baraka ndani ya nyumba. Sasa hili lililomkuta sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yanayotukuta sisi hii leo. Anasema ni baada ya kuwa nimeona mauzauza hayo, farafa'tu ra'si ila farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu, fa idha ana bidhilli aswad, tahamaki ghafla nikaona kivuli cheusi, ya'alu fi sahani dari, kinaelea elea juu ya dari ya nyumba yangu. Sahaba huyu alinyanyuka, jambo ambalo mimi na wewe hatuwezi kunyanyuka. Yeye alikuwa na roho ngumu, na kwa sababu wale walikuwa na imani kamili, walikuwa wakimyakini Allah, yakini ya uhakika, kwa hiyo walikuwa hawana shaka. Yeye akanyanyuka, lakini ananyanyuka anajua ya kwamba kile ni kivuli tu. Kenda mpaka mahala pale, anasema famasastu jildahu, nikanyoosha mkono wangu kushika, nikashika ngozi yake, kumbe yule ni kiumbe yule. Fa idha ana kajildi qunfudhi, tahamaki ghafla mimi nikakuta ngozi yake ni kama vile ngozi ya karungu yeye, maana ni ngozi yenye miba miba. Pale nilipomshika tu, farama fi wajihi mithla shararin nar, akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Yani kana kwamba alikuwa amegusanisha nyaya za umeme. Yani kile kitendo cha yeye cha mkono wake kupeleka pale akashika, yani tayari kukatokea shoti, cheche zikaruka usoni kwake. Wakati sahaba huyu anahadithia kisa hiki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipofika mahala hapa, Mtume akamwambia, dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona huyo ni jini wa kichawi aliyeweka kambi kwenye nyumba yako.
Na ufafanuzi ukatoka kwamba jini wa kichawi akiweka kambi kwenye nyumba anatoa fursa wachawi kuingia kwa urahisi na kuligeuza lile eneo la nyumba yako kuwa ndio kiwanja cha kukutana na kufanya mambo yao. Lazima ujue hivyo. Na wachawi wanapoigeuza nyumba yako kuwa ni kiwanja cha kukutana na kufanya mambo yao, huwa wanaweka misukule yao humo. Na si kuwekwa misukule tu, bali wanahifadhia vyambajengo vyao vya kichawi ndani ya nyumba yako. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanakamatwa kuwa ni wachawi, hali ya kuwa si wachawi, kumbe wamewekewa vitu ndani ya majumba yao. Sasa Mtume anamwambia dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona ni jini wa kichawi aliyeweka kambi kwenye nyumba yako. Na viumbe kama hawa wanapoweka kambi kwenye nyumba, tarajia watu wa nyumba hiyo kuugua mara kwa mara. Tena wanaugua kwa zamu, kwa kupokezana. Taraji kwamba baraka kwenye mahusiano kama ni mume na mke, baraka inaondoka. Hata kama wewe ni mfanya biashara, unatoka nyumbani kwako unaenda katika eneo lako la biashara, usitegemee kuuza. Kila aina ya matatizo rangi tofauti tofauti yatakuwa yanakusibu wewe. Maadhali tu viumbe kama hawa wameweka kambi kwenye nyumba yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kumsaidia sahaba wake. Alimsaidia vipi? Alimsaidia kwa kuiandika barua hii. Alimuagiza Saidina Ali alete wino, kisha Mtume akaiandika barua hii kwa ajili ya kumsaidia sahaba huyu, kama ambavyo sisi hii leo tunakugawieni hii barua kwa ajili ya kukusaidieni. Ukiwa na imani, ukiwa na yakini na ukafuata maelekezo, utasaidika kwa idhini yake Allah Jalla Jalal. Barua yenyewe inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammad, hii ni barua inayotoka kwa Muhammad Rasulu Rabbil Alamin, mtume aliyetumwa na Mola mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, inakwenda kwa kiumbe aliyeivamia nyumba. Minal umar wa zawar, miongoni mwa hao majini wa kichawi wanaweka kambi kwenye majumba ya watu na wale majini wanaoingia na kutoka. Illa tariqan yatruku bil khair, isipokuwa barua hii haitomuhusu jini mwema au binadamu mwema anayeingia kwa kheri, kwa sababu sio kila jini anapoingia ndani ya nyumba yako anaingia kwa shari. Wapo majini wazuri, wapo majini wacha Mungu, hawana shida ya kuwatesa binadamu, bali wanaweza kuingia ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusaidia wewe kupambana na vitu vibaya. Wanaweza kuingia ndani ya nyumba yako kwa sababu wamesikia kuna dhikri, kuna Qur'ani inasomwa, kuna dhikri inafanywa, kuna dua inaombwa, nao pia wanaingia kwa ajili ya kushirikiana na wewe. Sio wote wabaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaiandika barua hii alisema inakwenda kwa kila aliyeivamia nyumba kwa ubaya, illa tariqan yatruku bil khair, isipokuwa yule aliyeingia kwa khairi. Kisha barua ikasema amma ba'du, ama baada ya haya, fa inna lana walakum fil haqqi saa, hakika sisi binadamu na nyinyi wachawi au majini, kuna saa tutakuja kukutanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saa yenyewe si nyingine isipokuwa ni siku ya Kiyama. Fa intaku ashiqa, wewe jini uliomo humu kama ni jini ashiq. Jini ashiq ni yule anayemvaa mwanadamu kwa kumtamani. Kama ni mwanamke, jini mwanamume atamvaa, na Na kama ni mwanamume, jini mwanamke atamvaa. Huyu anaitwa ni ashiq. Na jini kama huyu akikuvaa, ndipo utaanza kuota unafanya mapenzi na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Sasa barua ya Mtume inasema fa intaku ashiqan, kama wewe ni jini ashiqi, au mulian, au ni jini mulian, au fajiran, au ni yule jini muovu anayesababisha madhara kwa binadamu, au muktahiman, au ni yule jini anayewavamia binadamu na kumaliza uhai wao, au ra'ian, au yule jini mwenye kuchungana na binadamu kwa ajili ya kusababisha matatizo tofauti tofauti. Ikiwa nyinyi ni majini wa aina hiyo, fahadha kitabullah, hiki kinachokujieni ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu sisi na juu yenu nyinyi watu waovu kwa haki. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tumekuwa tukianakili yote munayoyafanya. Wa rusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun, na mitume wetu au wajumbe wetu mbele yao wanaandika vitimbwi wanavyovifanya. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni huyu bwana aliyekuja na barua yangu hii. Haya ni maneno yaliyoandikwa kwenye hii barua, ndio barua ya Mtume. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni anayekuja na barua yangu hii. Wantaliqu ila ubadatil asnam, na muondoke muende mkawavae wale wanaoabudia masanamu. Wa ila man yazumu anna ma'a Allahi ilahan akhar, na muende mkawavae wale ambao wanadai ya kuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu mmoja, yani Mungu anamshirika. Wale wanaodai hivyo nendeni mkawavae. La ilaha illa huwa, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Kullu shay'in haliki, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Allah. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, yeye Allah ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mtarejea. Kwake yeye Allah mtarejeshwa. Hamim la yunsarun, Hamim ain sin qaf tughlabun, Hamim wal kitabil mubin. Tafarraqa a'da'ullah, kwa barua hii maadui wa Mwenyezi Mungu wasambaratike. Wabalaghat hujjatullah, na hoja ya Mwenyezi Mungu ifike mahala pake. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah aliye wa juu aliye mtukufu. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, atawatosha Mwenyezi Mungu, yeye ndiye msikivu aliye mjuzi. Haya ndio maneno yaliyoandikwa kwenye barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi ningeamua kufanya biashara kupitia barua ya Mtume tu kwa watu wenye kujua maana, ningeweza kupata fedha. Lakini mimi naamua kusaidia wenye nacho na wasiokuwa nacho. Na kama unacho ukija, siwezi kukwambia wewe tajiri bwana lipia barua ya Mtume. Maadhali tunaamua kufanya ofa ni kwa mwenye nacho na kwa asiyekuwa nacho. Lakini leo tulikuwa tupange bei ya kuchukulia barua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa tunafanya vitu vizuri kama hivi, ni juu yenu kukilinda kituo hiki. Kinalindwaje sasa? Sio kutoa pesa tu. Kulinda kituo ni mahudhurio kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ikiwa mnangojea mpaka mtangaziwe kuna kombe linatolewa, kuna dawa ya miti saba, halafu ndio mnakuja, iko siku mtakuja halafu mtakuta hamna kituo hapa. Sasa ili mambo mazuri kama haya mwe mnayapata, ina maana ni kudumisha mahudhurio kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni, na Jumapili asubuhi, kwa sababu hatuwezi kutangaza vitu vizuri mfululizo. Kuna wakati tutapumzika. Sasa tukishapumzika, sio hizi dua za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili zife. Endeleeni kuhudhuria. Sasa angalieni umuhimu wa hii barua kwa maneno mazito mlioyasikia. Hii ndio tafsiri ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona barua hii inafanya maajabu, sio kwa bahati mbaya. Na ndio maana leo mimi ninaigawa kifua mbele, kwa sababu mimi ninaamini. Sasa wewe ambaye bado hujashuhudia, tengeneza imani yako, tengeneza yakini yako, utakwenda kushuhudia biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini jambo jingine ambalo ninataka kukuelezeni, semina hizi zina faida yake. Semina hizi zina faida yake. Kuna namna ya kuitumia hii barua baada ya dua ya kesho. Kuna namna ya kuitumia barua hii baada ya dua ya kesho kutwa. Kwa mfano, tumeanza uzinduzi leo wa mafuta yanayoitwa Chale Torch Oil. Haya mafuta haya ukiyatumia vizuri yanabatilisha uchawi. Ukiyatumia vizuri yanafukuza mashaitani. Ukiyatumia vizuri yanaondosha hasadi pamoja na vijicho. Yakitumika vizuri yanatia nuru mwili na kurejesha mvuto. Yakitumika vizuri hufungua mafundo ya kichawi. Yakitumika vizuri huondosha ndoto chafu, ndoto mbaya. Lakini pia yanafungua ndoto kwa wale wasioota, lakini pia yanarejesha kumbukumbu kwa wale wanaoota kisha wanasahau. Mafuta haya hayakufupizika kwenye hayo tu. Kuna kitu kinachoitwa chale tochi, na kuna kitu kinachoitwa chalewanga, na kuna chalegiza, na kuna mihuri ya kichawi, na kuna bakora za kichawi. Aina tano hizi za alama ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Ni hatari kwenye afya yake, lakini ni hatari kwenye maisha kwa ujumla. Vitu hivi vitano. Tunapozungumza chale tochi, maana yake ni nini? Mchawi anapotaka kukuroga maradhi, au anapotaka kukuharibia milango yako ya mali au biashara zako, ndoa yako, kazi zako, au jambo lolote lile anapotaka kukufanyia, cha kwanza huwa anakuchanja chale zinazoitwa chale tochi. Kwa sababu katika vitu anavyoviogopa mchawi, akufanyie wewe ubaya alafu kesho na kesho kutwa akuone unadunda mtaani. Hapendi mchawi. Kwa sababu atakufanyia uchawi, ukishaenda kwa mganga unajirogoroa. Mchawi hilo hapendi. Kwa kabla hajafanya anakupiga chale tochi. Ukishapigwa chale tochi alafu anakuroga. Kisha kuroga, popote utakapokwenda yeye anakuona. Chochote utakachokifanya anakiona. Kwa hiyo anaweza kukutangulia hatua kadhaa kabla ya wewe mwenyewe kufika hatua ile. Yaani akishajua tu kwamba hii ndio dawa imeandaliwa anapewa fulani, wao wana njia zao za kuharibu zile dawa. Na wakati mwingine haishii kuharibu tu, bali anaweka kwenye ile dawa kitu cha nyongeza, ukitumia badala ya wewe kufanikiwa ndio mambo yanaharibika kabisa. Wanayafanya hayo kutumia chale tochi. Wakikuona kwamba wewe ni mkaidi, wanamfuata yule mganga ambaye anakutibu wewe, atatishwa yule. Kesho unakwenda anakwambia kazi yako nzito siwezi, katafute mahala pengine. Na wengi hizi wamechanjwa, wengi. Yaani huu mtuliomo humu unaweza ukakuta wawili watatu ndio hawajachanjwa, lakini karibia watu wengi tumechanjwa. Na wengi mtashuhudia. Hizo zinaitwa chale tochi. Kwa hiyo mafuta yaliyozinduliwa leo ukiyatumia yanakwenda kufichua zile chale, utaziona. Na sio kuzifichua tu peke yake, bali kuzifuta kabisa na kuondosha madhara yake. Lakini kuna chale giza. Chale giza wanachanja watu wa aina mbili. Mchawi anaweza akakuchanja Lakini pia mganga wa kishirikina anaweza akachanja. Nini? Ni kwa ajili ya kukuvika kivuli chenye giza. Manake hiki kivuli chenye giza ni zaidi ya nuksi, ni zaidi ya gundu, ni zaidi ya mkosi. Ukishachanjwa kile ukapakwa, kiza kinakuvaa wewe na kinakuwa kinakutangulia kwenye kila jambo lako zuri unalotaka kulifanya kwa ajili ya kuliharibu. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kufelifeli kwenye mambo yako. Nuru huna katika mwili, mvuto huna, umepotea kabisa, huna thamani, huna hadhi, unadharaulika, uheshimiwi. Chale giza. Kwa hiyo mafuta haya ya Chale Tochi Oil yanakwenda kuzifichua zile chale giza, na utaziona, lakini sio kuzifichua tu, bali kuzifuta na kuondosha madhara yake. Lakini kuna chale wanga. Chale wanga ni zipi? Ikiwa mchawi alitaka kukusajili wewe kwenye shirika la kichawi, lakini akaona kuna ugumu fulani hivi, sasa anaamua kukusajili bila wewe mwenyewe kujua. Anakusajili kwa kukuchanja chale wanga. Kwa hiyo utatumikishwa wewe kichawi bila kujua. Utakuwa unawanga, utakuwa unapaa, utakuwa unahudhuria mikutano ya wachawi wakiwa wanakula zile nyama za watu, na wewe pia utakuwa unakula. Wakiwa wanacheza kule makaburini, na wewe utakuwa unakwenda kule makaburini. Sasa kwa mtu aliyochanjwa chale hizi, ndio mara nyingi ndoto zinazomuijia anaotakiwa makaburini, amechanganyikana na watu waliokufa, akiwa misibani, akiwa anapaa, akiwa anakula nyama, ndoto kama hizi zinamwijia. Tayari kishachanjwa chale wanga. Na hatari ya hizi chale wanga hizi, unaweza ukawa unatoa kafara bila we mwenyewe kujua. Unaweza ukamtoa kafara baba yako, unaweza ukamtoa kafara mamako, unaweza ukamtoa kafara mumeo au mkeo, unaweza ukamtoa kafara mtoto wako. Yaani ikifika unatakiwa kutoa kafara, utatoa kafara hata kama we hujijui kiuhalisia kuwa ni mchawi, kwa sababu tayari umekwisha sajiliwa katika shirika la kichawi. Kwa hiyo ndoto hizi ni hatari sana, na ni chale hizi ni hatari, hizi chale wanga hizi. Kwa hiyo yakitumika vizuri haya mafuta ya Chale Tochi Oil yanafichua kwanza, yanakufanya we uone. Mbali na kuona yanafuta, lakini pia yanaondosha madhara yake. Kuna hii mihuri ya kichawi, ukishapigwa hata ukitembea ukutana na mchawi hivi anajua huyu kishapigwa muhuri huyu, kitu gani kafanyiwa huyu, yeye anaingia kwenye maabara anajua umefanyiwa kitu fulani. Kwa hiyo ana uwezo wa kukuongeza juu ya kile ulichofanyiwa. Lakini kuna bakora hizi za kichawi. Mara nyingi watu wanachapwa kwa ajili ya kutiwa maradhi. Ukipigwa bakora mwili mzima unapata masukulia, maumivu ya mwili mzima. Ukipigwa baadhi ya viungo, baadhi ya viungo vitakuwa vinasikika maumivu yake. Sasa kuna baadhi ya watu wanaleta mashtaka, shekhe, mimi naumwa mwili mzima. Yule kisha tandikwa bakora za kichawi. Shekhe, mimi natembelewa na vitu mwilini, ni bakora za kichawi. Sasa Chale Tochi Oil, mafuta haya yanafuta, lakini yanaondosha madhara yake. Tumeanza kuyazindua leo na ni pisi moja tu unapata kulingana na umuhimu wake, hatukuweka na mwenzie kwa sababu gharama zake ni kubwa sana. Na pisi ziko chache na leo zimeshambuliwa. Kwa wewe ambaye unahitaji, ni vizuri ukitoka hapa nenda kachukue mafuta ili ujihakikishie kupata mafuta haya. Lakini pia ni vizuri mkajua ni vitu gani vimeingia kwenye mafuta haya. Kwanza kabisa ni mafuta ya mtini, ni mafuta ya mzaituni. Na Mwenyezi Mungu anasema watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Ameapa kuwapia mti wa mtini na mzaituni. Kinachoapiwa na Allah kina siri kubwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanachukua aina mbili tu za mafuta, wanachanganya na baadhi ya vitu fulani, yanapatikana mafuta ya upako. Ukipaka kwenye mkono hivi, nikinyoosha tu hivi, kama mtu una tatizo utaipata habari yake. Kwa hiyo aina ya kwanza ni mtini, aina ya pili ni mzaituni. Lakini ndani yake pia kumewekwa mafuta ya khardal na ni original. Kumewekwa mafuta ya mnyonyo, kumewekwa miski nyekundu na miski nyeusi na miski nyeupe ya unga. Ndani yake kumeingia kizabuni, ni dawa nyeusi, ina uwezo mkubwa wa kupambana na nguvu za giza. Ndani yake kumeingia mangube, dawa nyeusi pia.
Lakini pia limeingia jivu linalotokana na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani barua ikiandikwa kama hivi kisha ikachomwa moto, tayari lile jivu ni dawa kubwa sana. Lile jivu ni bakora kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza. Tena wino tulotumia kuiandika barua ya Mtume na baadaye kuigeuza kuwa jivu ni wino wa zaafarani original, zaafarani iliyochanganywa na majiwardi na miski. Barua ya Mtume imeingia humo. Na nyinyi munaona kwenye hii barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Abu Dujana alipoilalia barua hii, Abu Dujana alisikia kelele zinazoambatana na maneno zinamwambia, ahraktana ya Aba Dujana, umetuunguza ewe Aba Dujana. Fabihaqi sahibika irfa anna, tunaapa kwa haki ya sahiba wako aliyokuandikia barua hiyo, tunakuomba utuondolee hiyo barua. La najata lana illa ma rafa'ta anna hadhihi alkalimat, sisi hatuwezi kunusurika, nusura yetu sisi ni pale utakapotuondolea hiyo barua. La auda lana fi darika wala fi dari jarika, tunakuahidi hatutorudi kwenye nyumba yako wala kwenye nyumba ya jirani yako. Wala fi mawdu'i yakunu fihi hadha alkitab, wala sisi hatuwezi kuingia mahala ambapo pamewekwa barua hii. Sasa ikiwa barua inafanya kazi hivyo, kadhalika jivu lake linafanya kazi hivyo hivyo. Sikwambii jivu hili likiingia kwenye zaituni, kwenye tini, kwenye khardali, kwenye mnyonyo, kwenye miski nyeusi, kwenye miski nyekundu, kwenye miski nyeupe ya unga, kwenye kizabuni na kwenye mangube, ili jivu hili likiingia linafanya kazi zaidi ya barua yenyewe. Yaani linafanya kazi zaidi ya barua yenyewe. Ndio maana tukasema mafuta haya ni muhimu kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimeingia humo. Lakini pia kumeingia jivu linalotokana na aya ya 22 inayopatikana katika surati Qaf. Aya ya 22 surati Qaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Kwa hakika we mwanadamu ulikuwa umeghafilika kutokana na siku hii ya kifo. Basi leo tutaondosha pazia iliyoko kwenye macho yako, macho yako leo yataona visivyoonwa. Manake siku ambayo mwanadamu anakufa huwa anaona vitu ambavyo kabla ya kufikwa na kifo alikuwa havioni. Sasa aya hii ni munasaba kwa ajili ya kufichua vitu visivyoonwa. Pia inatumika hivyo. Ukitaka kumuona mchawi unaweza ukaitumia aya hii. Ukitaka kumuona jini unaweza ukatumia aya hii. Ukitaka kuona chale tochi, chale wanga, chale giza, mihuri ya kichawi au bakora za kichawi, unatumia aya hii. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid. We mwanadamu ulikuwa katika ghafla kutokana na siku ya hii ya leo, ulikuwa unaisahau. Basi leo tumeondosha pazia kwenye macho yako, utaona visivyoona, macho yako yatakuwa chuma. Sasa aya hii imeandikwa na jivu lake limeingia kwenye mafuta haya. Ndio maana tunasema mafuta haya chale mtaziona, bakora mtaziona kwa waliochapwa, mihuri wataiona kwa waliopigwa. Kwa sababu lazima uone mbaya wako, unaweza ukamuona ukijipaka tu mafuta haya, umelala unamuona mbaya wako. Lakini unaweza ukachukua mafuta haya ukatia kwenye maji ya vuguvugu, ukanuia kuona vitu vibaya ndani ya nyumba yako, ukanyinyizia, na kweli Mungu akakuonyesha. Ikiwa sasa watu wameanza kuona kabla hata ya mafuta yenyewe, ikiwa yatatumika mafuta yenyewe, ndio mnakwenda kushuhudia maajabu makubwa ambayo hamujawahi kuyashuhudia. Na siku ya Jumapili tusemeni inshallah, hizi barua mlizozilalia, kila mmoja baada ya dua atakwenda kuchoma. Then lile jivu sasa, lile jivu anaweza akatia kwenye maji, akachukua na kifuniko kimoja cha mafuta aliyonunua, akaweka mle, akaoga. Hii barua ya mtume hii.
Kwa wale ambao wamechukua na wamelalia. Ikiwa ulichukua kwa ajili ya nyumba, utaichoma, kisha utaweka kifuniko kimoja kwenye maji na lile jivu utaanza kunyinyizia kwenye nyumba yako kwa ajili ya kufichua vitu vibaya, kuondosha vitu vibaya. Na hivyo hivyo utafanya kwenye eneo lako la biashara. Natoa maelekezo haya kwa sababu kuna wengine wanasema hawatokuwepo Jumapili. Ndio maana tunaanza kueleza kabisa kabisa. Lakini mafuta yaliyobaki utaendelea kupaka wakati wa kulala. Asubuhi ikifika, jikague mwili wako kutazama zile chale, jikague mwili wako kutazama mihuri, jikague mwili wako kutazama bakora. Haya ni maelekezo tunatoa kwa mtu ambaye hatokuja Jumapili. Lakini wewe ambaye hutokuja Jumapili upata hasara, kwa sababu Jumapili ndio dua yenyewe inayotokana na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwenda kusomwa. Ukiangalia huduma yote hii sisi tunaitoa, wallahi kama mnachangia ni kidogo sana. Na hicho unachokichangia ni kwa faida yako wewe, si ni mafuta ambayo unakwenda kuyatumia wewe. Sasa wewe tazama barua ya Mtume tumeitangaza siku ngapi? Sio mwezi mzima. Mwezi mzima ile Radio Iqra inalipwa milioni 2. Sasa hiyo 10,000 10,000 yenu mnayochukua mafuta ndio italipa redio. Na je, itarudisha gharama ya chupa, stika na malighafi tulizoziagiza kutoka mbali? Italipa? Ni kama vile bure. Sasa kuna mama mmoja ile Jumapili iliyopita alikwenda kuchukua namba kule. Akamwambia mama, muda umeisha. Tulisema mwisho saa 2:30. Kaendelea kung'ang'ana pale, hataki kuondoka. Sijui nilifoka kitu kama hicho. Alivyotoka akasema, huyu shehe analinga sana, kwani muomba dua ni yeye tu peke yake? Mbona mashehe wako wengi? Badala tubembeleze sisi wateja, anakaa anatufokea fokea, kwani yuko peke yake? Akasikiwa na mama mmoja, yule mama akamripoti kwa mwanangu fakihi. Basi yule fakihi akamkariri yule mama. Alivyotaka kuingia tu akamrudishia mlangoni pale. Nenda kwa wanaojua kuomba dua. Sasa sisi binadamu sijui kwa nini hatuna shukurani. Shukurani hatuna kabisa. Eti abembelezwa tena, pengine huyo mama hata dawa anunui. Na hata tukiitisha sadaka hapa huenda hata hatoi, lakini bado anazungumza maneno machafu kama hayo. Halafu ukimdharau muomba dua, ukamdharau dokta wako, hivi ile tiba itakusaidia? Jiepusheni na hilo. Nyinyi mkinidharau mimi mtajikuta mnasaga lami siku zote, lakini mafanikio hamtoyapata. Kwa sababu kisha mdharau anayefanya matibabu ndio umeyadharau na matibabu yenyewe. Ukidharau anayefanya matibabu ndio umedharau na matibabu. Tena akasema kwanza hata hatuponi, sasa kaja kufanya nini kama haponi? Akasema hivyo, kumbe nasahau. Halafu siku zote mimi kuna kanuni huwa ninawapa. Kuna dawa inayotibu watu wengi, lakini hakuna dawa inayotibu watu wote. Mnalijua hilo? Sio lazima wote mpone. Mkiwa 100 ikitibu 70, wale 30 wakawa hawakupona, ngojeni na nyinyi zamu yenu. Ipo dawa tu inayotibu watu wengi, lakini sio watu wote. Sasa we kama unakuja alafu huponi, labda una laana ya baba yako au ya mama yako. Sasa kuna mganga anaweza katibu laana? Kuna mganga anaweza katibu laana? Kama wazazi wako wamekufa, nenda kaburini pale, kalie, kaombe msamaha kwa Mungu. Wakifurahi, huenda na mambo yako yatafanya nini? Yatanyooka. Mimi sio mganga wa kutibu laana bwana. Mimi natibu matatizo, natibu maradhi. Sasa huyo anasema hivyo, lakini kaja, umekuja kufanya nini? Sasa maneno kama hayo hayafai. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo inshallah tukitoka hapa tuchukue zile dawa. Kesho pia nitazungumza kwa utulivu sana namna mafuta yanavyotumika, barua ya mtume itakavyotumika kwa utulivu sana. Na ndio maana mara nyingi mimi nawaambia jamani, naelekeza mafuta Ijumaa, naelekeza Jumamosi, naelekeza na Jumapili, bado watu hawajaelewa tu. Kuna haja ya kuandikia kombe la kumbukumbu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki.
Kwani yeye ni walio taufiki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.